Naye seneta wa Busia Okiya Omtatah anadai kwamba serikali ilidhamini mfanyibiashara Anne Njeri shilingi bilioni 17.2 kuagiza mafuta nchini kupitia mpango wa ruzuku ya mafuta. Aidha, Omtatah anataka mawaziri Davies Chirchir na Kipchumba Murkomen kueleza Wakenya ni vipi wanahusika na kashfa hiyo na ni kwa nini walizungumza kwa niaba ya kampuni ya Galana Energies. Seth Olale na habari zaidi.
Mzozo kuhusu kashfa ya uagizaji wa mafuta yenye thamani ya shilingi bilioni 17.2 umechukua mkondo mpya, huku seneta wa Busia Okiya Omtatah akihusisha serikali kuu kwenye kashfa hiyo. Kulingana na Omtatah, kuna ushahidi unaothibitisha kwamba Wizara ya Fedha iliondoa jumla ya shilingi bilioni 17 kutoka kwenye hazina kuu mwezi Juni mwaka huu kwa lengo la mpango wa ruzuku ya mafuta, na kwamba pesa hizo zilikabidhiwa Anne Njeri kupitia kampuni yake ili kuagiza mafuta.
I look at what did this 17 billion do that was withdrawn in June, towards the end of the financial year. You are told the money went to do what? To subsidize private enterprises. So my question is, subsidizing private enterprises, first of all, there was a policy of government that subsidies have gone out. So which private enterprise is being subsidized? And then the figure of 17 billion is exactly the same figure of the oil that's coming in.
Seneta Omtatah anadai kwamba huenda Njeri, waziri wa kawi Davies Chirchir na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen walihusika kwenye shughuli hiyo, lakini kisha mawaziri hao kutofautiana na Njeri.
So my position is that the oil was bought using public funds. The oil belongs to Kenyans and it should be given to Kenyans instead of taxing Kenyans to the bone.
Aidha, mwanaharakati huyo anataka mawaziri Davies Chirchir na Kipchumba Murkomen kujitokeza wazi na kueleza Wakenya ni vipi hasa wanahusika na kashfa hiyo na ni kwa nini hasa walizungumza kwa niaba ya kampuni ya Galana Energies ambayo hadi sasa ingali kutoa taarifa kamili kuhusu kashfa hiyo.
I still challenge those ministers to come out and explain to us what this subsidizing, what these subsidies that they were giving to private enterprises. Who are these private enterprises and why were they benefiting from these facilities? If they are not Njeri, who took the 17 billion, which is exactly the amount of money that they are claiming that cargo is worth, and she could not even give the price in dollar because she doesn't know the transaction. All she did was to carry 17 billion shillings.
Na sasa Seneta Omtatah anamtaka mkaguzi wa bajeti Margaret Nyakang'o kueleza ni vipi jumla ya shilingi bilioni 63 ikiwemo shilingi hizo bilioni 17 zilitolewa kutoka kwa hazina kuu mwezi Juni mwaka huu kupitia waziri wa kawi na ile ya fedha bila idhini ya afisi yake na idhini ya bunge.
But the whole thing does not add up, and that 17 billion, for me, is the 17 billion this woman is talking of. She carried out 17 billion, delivered somewhere.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.